Kijana mmoja akaja tu, alivyoniona akasema, "Oh, oya madha, ni aje?" Kaambia shwari. Akasema nisaidie jelo hapo mara moja. Nikaanza kumuuliza, "GB, jelo ndo nini?" Eti 500. Mwingine akasema buku tu, buku tu mama, buku mshikaji, inanitosha tu buku. Nikamwambia dada nipe. Akanipa. Alivyonipa yule akaenda akapiga hapa kifuani. Akajipiga hivi kwamba asante, yani umenifanya kuwa jasiri, umenifanya kuwa shujaa. Bwana asifiwe. Baadaye kaja kwangu akazipiga tano tano za uhakika. Afu akaniacha. Mimi naendelea na zile tano. Mwenzangu ashaacha tano siku nyingi. Mimi naendelea tu. JB anambia mama, ndio imeisha. Yuko akasema, "Oh, nishushe mkono." Yeye. Baadaye yule yule akaja akamwambia, hapo sio sehemu ya kupaki, watakuibia. Njoo nikuonyeshe sehemu ya kupaki. Nilitengeneza mahusiano katika salamu. Yale mahusiano yakanisave katika wizi. Afu akaambia ukikaa hapo kula mapema, ukimaliza, si unajua leo Jumamosi watu ni wengi na vibaka ni wengi. Bwana asifiwe. Lakini nimetumika katika ile salamu tu, na ile salamu imeniokoa. Kwa tuwatumikie tunapobarikiwa, si kwamba tunatakiwa tuwe na viburi kuwasema vibaya. Wakija na lugha zao wakati mwingine tuwaelewe. Oya, sawa sawa mshikaji, haina shida, haina noma. Sawa, ukitoka hapo wewe unaondoka zako, kwani ile noma imekuwa sehemu yako?